Munavunjia maskini, munawafukuza, na matajiri kule Runda wako kwa nyumba zao za
Nini? Tutokee. Halo? Tunaelewana? Tutokezee kwa sababu bila maandamano tumejua kwamba hawa hawana masikio. La mwisho, aibu pia iwe kwa Biden. Mtu mwenye ameacha akibomolea maskini nyumba hapa, alikuwa anaenda kufanya nini huko kwa Biden? Na Biden anampa hiyo mamlaka yote. That is hypocrisy of the highest order. Even the Americans must see Ruto for who he is. He is a disaster and a dangerous person for this country.
Nyinyi kweli. Sasa hebu angalieni.
Karibu Yusuf Hassan.
Mwenyewe anapanga ya kwamba watu wabomolewe mahali ya kuishi na pia pahali ya biashara yao. Anaacha watu wakibomoa, yeye anaingia kwa ndege. Ndege peke yake ameikoboa milioni 200. Kule Ulaya wa
Colleagues to say no to the Finance Bill 2024, which is oppressive na inaenda kuongezea mzigo katiba. Na tulikuwa na Mheshimiwa Orengo tukaweka sheria ya ardhi. Tulikuwa tumesema kabla eviction kufanyika lazima mambo mawili yafanyike. Yule atabomolewa apewe notisi, aelezwe ni kwa nini. Pili, aelezwe ni wapi atapelekwa. There must be alternative settlement and there must be sufficient notice. Lakini Orengo pia alisema hivi, alikuwa mwalimu wangu, alisema revolutions eat their own babies.